Wana Fuse, it's your techie DJ Sma 255. Cha kwanza baada ya salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, shalom, Bwana asifiwe. Tunaanza na wadhamini wa safari hii. Mdhamini namba moja ambaye ametukuka, muumba mbingu na ardhi, alhamdulillah, namshukuru kwa kutuwezesha afya, akili na kila kitu. By the way, safari imewezeshwa na the Russian House, serikali ya Urusi, all the way tunaelekea Urusi, and Mtashi Motors. DJ Sma kutoka SNS Fuse Tech. So tutakuwa tunaenda, safari yetu inaenda stage kwa stage, itakuwa ni kama series. Kila kituo ambacho tunaenda tutakuwa tuna kufeed in. So currently lazima tuwe proud. Unajua kuna airport ambazo ni kubwa zaidi na ni bora zaidi kushinda ya kwetu, lakini hata mguu ulianza kama mchicha. Nakumbuka sisi wakati tunaanza kusafiri ilikuwa kuna Terminal 2 ambayo sasa hivi ukilinganisha na Terminal 3 ni ndogo, lakini it's a very beautiful place. Nadhani unaona mandhari nzuri, nyuma kuna parking za kutosha. And by the way, kama hujui unaweza ukaja na gari yako, kuna utaratibu wa kuacha gari airport. Kwa hiyo of course kuna malipo utalipia, lakini parking ni za kutosha. Ukiamua unaweza ukaja ukaacha gari yako airport just in case. So nitakachokuwa nafanya kwenye series hii ambayo ni series ya airport ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, nitakuwa nakupa hints and tricks, vitu ambavyo unatakiwa ujue kwa ajili ya safari. Tuingie ndani then to share. By the way, parking zipo za kutosha. Stage 1 ya safari yetu, DJ Sma. Behind the camera, Akili. Unajua sometimes vitu ni very simple. Ukifika sehemu ambazo hujui utaratibu, mfano hapa kwenye airport kuna dawati la taarifa, unaenda unauliza, unapewa taarifa zako zote zilivyo. Kuna sehemu ambazo huruhusiwi kurekodi kwa sababu ya security, ila kuna sehemu ya kwenda kucheck in passport na kila kitu. Then ukitoka hapa unapita hapa, unakaguliwa kwa mara ya pili, unaenda juu. Tuendelee na safari. So unakaguliwa pasipoti, then kuna njia tatu. Ukitaka kupanda ngazi unapanda ngazi, kama hutaki unaweza ukapanda escalator, lakini kama unataka kwenda kupanda lift unapanda lift. Ila kama ni mtu ambaye unahitaji kupanda lift, let's say kwa sababu ya kiafya au nini, unaweza ukapanda lift hapo. Huku kuna ngazi. So hapa tunapoelekea ni migration. Immigration form, passport control kwa sababu ya kwenda kugonga, na immigration form kulia. Kwa hiyo sisi ambao hatuna mambo mengi, we just go straight. So tumetoka immigration. Kule haturuhusi kurekodi mpaka tutakapopewa ruksa kwamba rasmi, lakini unapofika huku juu ndo unaenda sasa, unatakiwa uchague gate unayoenda. Kwa hiyo kuna mabango, kuna gate unaona imeandikwa C1 C ngapi. Just in case hujui, ukifungua tiketi yako ukiangalia unaona wamekuzungushia. Kwa hiyo hii ya kwangu ni C14, ukishajua. Lakini kama hujui, kuna deski ya maelezo. Kwa hiyo ukitoka hapo moja kwa moja ukija unakutana na deski ya maelezo ambayo unaweza ukauliza hapa ukapewa maelezo. Una watoto, umewahi sana, una children's playing area, sehemu ya watoto kucheza. Kama unataka kusubiri, kuna sehemu za kukaa, njoo nikuelekeze. So hizi ndo gate. Unaona kama hii hapa imeandikwa gate C5. Kwa hiyo kwa mtu ambaye ana tiketi yake anatakiwa aende na gate number C5. Ila ukiangalia bango linakuelekeza, ile bango inakuonyesha kwamba gate namba C6, 8, 9, 16 ziko kule mbele. Airline lounge iko pia mbele. Kama wewe unahitaji sehemu ya kufanyia maombi, prayer room.
Unaenda kule mbele Smokers Lounge kwa wale ambao wanavuta sigara. Maelezo ni very simple, ila kama umepotea ndo first time hujui, unaenda pale ambayo ni sehemu ya maelezo. It's your techie DJ Sma 255. Habari zenu. Huenda sikuiona last time nilivyokuja, lakini nilikutana nao South Africa na kwao ni kubwa zaidi, lakini I'm proud kwamba na sisi tunayo. Hii ni sehemu ambayo kama hutaki kutembea sehemu ndefu, unataka utembee kwa kasi, unapanda hapa. Badala ya kutembea, hii inakupeleka. Na kama unataka kwenda kasi zaidi, wakati badala ya kusimama unaweza ukatembea vile vile. Kasi yangu inaongezeka mara mbili kwa sababu kuna kasi yangu ya kutembea na kuna kasi ya hii dude. Back to reality. Julius Nyerere International Airport Terminal 3. Ukisha check in kila kitu, wakati unasubiri kuboard ndege, sehemu ambayo unakaa, ambayo kama unavyoona kulia, kushoto kwake ambapo ni madirishani, kuna sehemu ya kuchaji simu. So kama hapa unaona kuna watu wanachaji simu na ziko upande huu. Kitu ambacho nime notice ni kwamba ziko chache na ziko mbali. Kwa hiyo currently kama unavyoona zote zimejaa. So ninachoweza kuwaomba mamlaka za ndege waongeze kwa sababu zinatumika sana. Zote as we speaking kwa sasa hivi zote zimejaa. Shirika la ndege ninachoweza kuombeni au mamlaka ya airport mziongeze. Ni kitu kizuri sana, kina faida, ila ziko mbali sana. Ningeshauri ziongezeke kwa sababu watumiaji ni wengi. Hapa sehemu ambayo tupo kuna ndege mbili, kuna Qatar Air na kuna Emirates. Zote zinasubiri, kwa hiyo unakuta kwamba zote zinajaa, inabidi mpaka ukiangalia mstari mzima kote na ukiangalia kuna almost 20 meters, kwa hiyo kuna uwezekano wa kuongeza. Mkiweza kufanya hivyo mtakuwa mmetisha. This is constructive criticism. Hapa tuko hatua ya mwisho. Nakupa breakdown kwa ufupi tangia unaingia. Kwa hiyo ukiingia airport mwanzo kuna sehemu ya kuscan mizigo, unaweka mabegi pamoja na all your belongings. Kwa hiyo kama una mkufu umevaa, kama una saa umevaa, kama una simu, una mkanda, kitu chochote chenye chuma unaweka pale, unaingia ndani. Hiyo hatua ya kwanza. And then baada ya pale unaenda kucheck in katika shirika lako la ndege. Kwa hiyo let's say sisi tumekuja na Emirates, unaenda kwenye Emirates, una check in, wanakagua begi lako, na kuna mabegi ya aina mbili au kuna luggage ya aina mbili. Kuna ambayo ni check in ambayo unaikabidhi, hauingii nayo wewe ndani ya ndege, wao ndo wanaipeleka. Alafu kuna carry in ambayo wewe unaibeba, either inakuwa ni begi au la laptop au kuna size maalum ambayo haitakiwi kuzidi kilo 8. Baada ya pale kuna ukaguzi sehemu ya pili ambayo kabla ya kwenda immigration. So watakagua tiketi yako kama umepitishwa, watakagua na passport yako. Then unaenda immigration, of course haturuhusiwi kurekodi pale. Ukishapitishwa pale unakuja juu, unaelekezwa gate number, na tumeelekezana pale nyuma jinsi ya kufika gate number. Ukishafika unakabidhi tiketi yako au boarding pass katika desk ya boarding, wanaikagua, wanakuruhusu uingie katika eneo la kusubiri ambayo tupo. Kwa hiyo sisi tuko hatua ya mwisho ambayo tukitoka hapa tunaingia kwenye ndege. Kwa hiyo kwa ufupi huo ndo utaratibu wa safari Julius Nyerere International Airport. Mimi ni Mtanzania, I'm proud of our airport. Siwezi kusema it's the best in the world, lakini hata mguu ulianza kama mchicha. Nakumbuka tangia enzi za Terminal 2, sasa hivi tuna Terminal 3 ambayo is very big upgrade kutoka kwenye Terminal 2, and of course siku zinavyoenda tutaendelea, ila so far huduma ni nzuri, utaratibu uko very smooth. Nimeonyesha kuna sehemu za kuchajia, of course natumai siku za mbeleni wanaweza wakaziongeza. DJ Sma all the way kutoka SNS. By the way, lazima safari hii kwa udhamini mkubwa. Mdhamini namba moja ni muumba mbingu na ardhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunamshukuru kwa neema zake. Mdhamini namba pili ni Russian Federation, serikali ya Urusi, naishukuru sana kupitia Russian House kwa kuiwezesha safari. And personal mdhamini ni Mtashi Motors all the way. Kwa hiyo kama unataka ndinga kali, ukiingia kwenye peji yangu, ukiingia kwenye peji ya Mtashi unakuta ndinga za uhakika. It's your techie DJ Sma 255, behind the camera mwanangu Akili Saleh.
Hello, welcome. Thank you so much. Straight to your right. Bye
Wana Fuse, kwa ajili ya mawasiliano ya kibiashara, tuma message, sio SMS, ya WhatsApp ikiwa na ujumbe kamili wa lengo lako, then tutaendelea kuanzia hapo. YouTube channel ya DJ Sma iko live. Moja ya njia bora kabisa ya kuisupport Fuse ni kusubscribe kwenye channel ya DJ Sma hapa YouTube, ambapo makala za Fuse zitakuwa zinapatikana. Nilisitisha kwa muda kupokea watu kwenye group la Fuse WhatsApp. Sasa hivi nimelifungua kama ungependa kujiunga. Humo utakutana na wenzio wenye kupenda mambo haya ya geopolitics na watu ambao wana akili sawa na interest sawa. Mutajadiliana kwa heshima na hoja. Kuungwa, tuma message ya WhatsApp kwenye namba 0764 124 124. Utapewa maelekezo. Kuna mchango ambao ni 10,000 kwa miezi mitatu. Ila muhimu zaidi, ili upate link zote za Fuse by DJ Sma kwa wepesi kutoka social media zote za Fuse by DJ Sma, jiunge na usubscribe kwenye channel. Channel ni tofauti na group. Channel unapata taarifa tu directly pamoja na link. Kila Fuse ikitoa makala, link inatupwa pale. Kwa hiyo utakuwa unapata punde DJ Sma anapopost makala yoyote yanayohusiana na DJ Sma, link utakuwa unaipata pale kiurahisi zaidi. Kujiunga, scan hii QR code au tuma ujumbe wa WhatsApp, andika naomba link ya Fuse channel by DJ Sma, utapata maelekezo. Pia DJ Sma anapatikana kwenye social media zote kwa jina hili hili la DJSMA255, Instagram, Twitter, X, TikTok na kwingineko. DJ Sma, one love. Vile vile nikumbusheni kwamba support yenu ndio inaiwezesha Fuse. Chochote utakachokuwa nacho, ukipenda kushow love, namba hii hapa, unaweza ukatuma, uwe uko ndani ya nchi, nje ya nchi. DJ Sma, one love.
DJ Sma.